200,000 iko hapa.
Entertainment.
Si lazima tupewe. Ile yenye walichukua lazima warudishe na tuku. Kwa hivyo chama ni Azimio, au sio wamama? Chama kuanzia juu mpaka chini ni Azimio. Mtachukua kura zenyu mupatie wezi wakimbie nayo. Si hata seneta wetu alituambia anapopatia atakimbia na Central Bank yote aende nayo Sirigo. Kwa hivyo sisi tunataka viongozi ambao watatuja. Tunataka viongozi ambao watatuja. Mnadanganywa hapa, Mudavadi atakuwa deputy. Nataka muweke macho. Wamama? Wamama? Kwa hivyo Mama Elsie ako pamoja na sisi hapa. Kwa hivyo Mama Elsie ako pamoja na sisi hapa.
Sisi tuko kwa Kenya Kwanza Alliance. Mwamanya mwana wenye Mudavadi. Wacha nione wale wanapenda Mudavadi mikono. Wakati tumekuwa tukitembea hapa, mlikuwa mnatuambia tuambie Mudavadi atafute marafiki. Si mlikuwa mnatuambia hivyo? Nakumbuka hata wakati tulikuwa kule kwa Nabulindo huko Matungu, mlisema Mudavadi atafute marafiki. Alafu Mudavadi akatembea amepata marafiki. Amekosa kupata marafiki? Si amepata? Amepata rafiki anaitwa nani? Na mwingine anaitwa nani? Sasa amekosa. Wangapi wanasema wanaunga mkono Mudavadi kwa yale alifanya? Asante sana, nyinyi ni watu wazuri. Na muendelee kutembea na sisi kwa Kenya Kwanza. Na hapo Kenya Kwanza, vile Malala amewaambia, na hata mimi mama niko hapo. Hata mkiangalia TV, si huwa mnaona hii nywele kubwa hapo? Wakati walienda ng'ambo, Malala hajawaambia. Wakati walienda ng'ambo, vile Raila ako ng'ambo sahi, Waluhya walikuwa wangapi? Mluhya wa kwanza alikuwa nani? Mudavadi. Wa pili alikuwa nani? Ababu Namwamba. Watatu akawa nani? Huyu mama yenu mnaona hapo. Sasa hiyo serikali tuko ndani ama tuko ndani? Saa hii hao wako huko. Waluhya wangapi wako huko? Mnaona hiyo maneno? Sasa tukue kwa baba Geri no. Mwama nilikuru. Mwama nilikuru. Kwa baba Geri kuri kendeke. Komane koronde mrengo wa Kenya Kwanza. Kilewa akisema right ni ra. Kilewa akisema left left. Si namna hivyo? Mko tayari? Hebu nione kwa mikono mpaka Mudavadi kule Gatundu wajue ya kwamba Kakamega wameamua ni Kenya Kwanza.
Mimi ni kama mtoto mdogo ambaye anakuwa. Mnajua ukizaa mtoto anazaliwa siku ya kwanza anaanza kunyonya, anakula, anatambaa, anatembea, anakuwa mtu mkubwa mpaka anaoa. Nilianza kuwa kama MCA wa Mahiakalo miaka 5, nikaenda kwa County Assembly, nikakuwa Deputy Speaker miaka 5, nikarudi hapa kwenyu 2017. Mkanipatia nguvu, nikawa senator wenyu tena miaka 5. Nimeenda kwa Senate, Mwenyezi Mungu akanipatia baraka. Wale viongozi wa Senate wakina Orengo, wakina Amos Wako, Murkomen wakanichagua mimi nikawa deputy minority leader. Ati mimi ni mkubwa ya Amos Wako kwa Senate. Ati mimi ni mkubwa wa Ongeri kwa Senate. Hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Nimefanya hiyo kazi miaka 5. Jambo la kwanza, nyinyi jamii ya mkoa wa Magharibi inafaa mjiulize maswali mingi ya kwamba wakati Musalia Mudavadi hatakuwa, wakati Wetangula hatakuwa, wakati Oparanya na kina Khalwale hawatakuwa, sisi tutakuwa na viongozi aina gani? Kila jamii inajipanga. Kiangalia jamii ya Wakamba, Wameanza kuleta Mutula Kilonzo Junior. Jamii ya Wakalenjin wanaleta Murkomen. Jamii ya Wajaluo wanaleta kina Kajwang. Jamii ya Wakikuyu wanaleta kina Ndindi Nyoro. Hata sisi watu wa Kakamega, sisi tungependa kuomba tafadhali mshike kijana mdogo kama mimi, so that in 2042 wakati Mutula Kilonzo Junior atasimama urais, nyinyi mnasimamisha Cleophas Malala kama rais wa Jamhuri ya Kenya. So mimi naomba tu sisi, na ni lazima tupeane msimamo wetu wa kisiasa. Sisi viongozi wetu wa mkoa wa Magharibi ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula, wakipeana direction, sababu ukiangalia kule Mount Kenya Mheshimiwa Ruto ako pale, ukiangalia hapa Nyanza Raila akisema left, Wajaluo wote wanaenda left. Ukiangalia Ukambani Kalonzo anapeana mwelekeo, Rift Valley Ruto anapeana mwelekeo. Hata sisi watu wa mkoa wa Magharibi ningependa kuwaomba tafadhali tufate mwelekeo wa Musalia Mudavadi. Na mmeona sisi tumeenda katika muungano wa Kenya Kwanza, na katika muungano wa Kenya Kwanza sisi tumeheshimika. Ukiangalia lineup ya Kenya Kwanza, unaona Ruto ako hapo, unaona Musalia mtu wetu ako hapo, Weta ako hapo. Hata mimi juzi mkiona nikienda kwa mkutano kule, ninapewa heshima ya mtu wa mkoa wa Magharibi. Lakini upande wa Azimio kule ambapo Mama Elsie yako, utapata juzi wamekuwa na mkutano kule KICC. Hakuna mtu wa kutoka mkoa wa Magharibi ambaye amekalishwa pale mbele. Kwamba wote Raila ako pale, Kalonzo ako pale, Uhuru ako pale, hakuna. Oparanya alikuwa amewekewa kiti kule nyuma. Atwoli mwenyewe yeye ndio anapima watu temperature wakiingia kwa room. Sisi tunataka katika muungano wa Kenya Kwanza, sisi tumesema Mheshimiwa Ruto ako kama president wa Republic of Kenya. Mheshimiwa Musalia Mudavadi ako hapo kama naibu wa rais wa Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Wetangula ako hapo. Mimi Cleophas Malala nimepewa nafasi hapo. Boni Khalwale amepewa nafasi hapo. Mimi ningependa Mheshimiwa Elsie ukikuja hapa utuambie ni nini ya Azimio sisi tuko nayo kule. Utuambie mnatupatia nini kwa Azimio. Sababu Raila anachukua running mate yake ati Kalonzo. Anachukua prime minister anapeana Peter Kenneth. Anachukua deputy prime minister anapeana Gideon Moi. Wapi Mluya katika hiyo lineup yenu? Ni lazima tuangalie mahali penye kuna interest zetu, si ndio? Mimi nawaomba tafadhali, wangapi watasimama na muungano wa Kenya Kwanza?
Mimi mlinichagua kwa chama cha ODM. Mlembe bosi. Na mimi nasema hivi, vyama ni kama soko. Tuache mwenye anauza sambusa auze sambusa, mwenye anauza mihogo auze mihogo, mwenye anauza cabbage auze cabbage. Alafu sisi tufanye nini? Tuangalie. Lakini mimi lazima niuze sera zangu, ama namna gani? Si namna hiyo? Mimi niko chini ya Raila Amolo Odinga. Na mimi nasema hivi. Saa ile Raila Amolo Odinga alikuwa prime minister, ndio Waluya wetu walipata vyeo. Akiwa prime minister ndio Oparanya alipata uminister. Akiwa prime minister ndio Mudavadi wetu alipata nini? Deputy prime minister. Ndio Otuoma alipata nini? Kiti. Ama namna gani? Kwa hivyo sisi tuko na evidence ya kwamba yeye anajali mtu Mluya. Na mimi nasikilize sera zake. Sera yake ya kwanza yenye inanipendeza ni ile anasema wenye hawafanyi kazi watapata shilingi 6,000. Hiyo si ni mzuri? Hapo vipi? Hapo vipi? Wangapi wanasema hiyo sera ni mzuri? Alafu sera yake ya pili, apply kuwa mgonjwa. Kuna mtu ana apply kupata kansa? Kuna mtu ana apply kupata corona? Kwa hivyo sisi tunataka matibabu iwe free.
Wangapi wanasema tarehe 9 Raila Amolo Odinga anachukua, anaweka? Ano tumekuwa na nyinyi. Hata mmeona mavuli, na mimi nataka kupromise before election na kuletea zingine. Mmesema nilete pale na nitaleta kwa ofisi. Na mimi nataka miaka 5 kwa maana singeweza kufanya miradi yote saa hii. Watu wa Kakamega County ni milioni 2. Utawamaliza kweli? Kwa hivyo niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Tarehe 9 anachukua. Wale walienda London, kulikuwa na Waluhya watatu, si ndio? Mimi nataka kuwauliza, mama mboga alikuwa kwa hiyo ndege? Kwa maana wanasema ni bottom up. Ilitakikana mama mboga akuwe kwa hiyo ndege. Ilitakana bodaboda akuwe wapi? Si ndio? Sasa watu kama sisi tumeenda kwa ndege. Kwa nini tuende tena? Mama mboga pia aende huko mbele, aone ile mambo iko huko. Ama namna gani? Hapo vipi? Hapo vipi?